Wo! Merdi, merdi namaliza watu Mungu we.
Karibuni mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News. Tunakuletea habari mpya, habari za sasa, habari za mchana wa leo siku ya Alhamisi tarehe 3 mwezi Oktoba mwaka wa 2024 majira au mwendo wa saa 4 kabla ya azuhuri ya leo hii kumetokea ajali mbaya ya mashua kwenye mto Kivu, mashua iliyokuwa ikitokea kwenye eneo au mji wa Minova uliweza kufanya ajali. Watu wengi waripotiwa kuangamia, watu wengi wamezama, lakini hata hivyo kuna mashua zingine zinazohusika na uokoaji ambazo tayari zimeingilia kati kujaribu kutafuta miili ya watu, ikiwa kuna wale ambao wanaweza kuokolewa wakiwa hai, na ikiwa kutakuwa wale ambao watakutwa wakiwa tayari maiti, basi wote maiti zao ziweze kuondolewa. Ona ajali jinsi inavyotokea, na hiyo yote ni kutokana na hali ya barabara ambayo kutoka Minova kwenda mji wa Goma kuna sehemu ambayo inamilikiwa na wapiganaji wa M23 ambao wao wanashirikiana na RDF jeshi la Rwanda upande mmoja, wakiweko vile vile AFC yake Corneille Nangaa. Upande mwingine ni jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC ambao nao wana washirika wao ambao ni wazalendo na wengine. Bila shaka barabara hiyo imekuwa kizungumkuti, na hiyo imepelekea watu wengi kuanza kuchagua njia ya usafiri wa maji kutoka Minova kwenda mji wa Goma na sehemu zingine. Sasa maji yenyewe ina hasara nyingi. Hivi tizama jinsi gani mashua inavyozama, watu wakiwa wengi zaidi, haijulikani hatima yao itakuwaje, wangapi watapoteza maisha, wangapi wataokolewa. Lakini tayari mashua za uokoaji zimeanza kufanya kazi yao ili kujaribu kutafuta miili ya watu. Haijulikani nini matokeo ya mwisho, ikiwa ni idadi gani ya watu watakaopoteza maisha na wale ambao wataweza kuokolewa. Basi hatuna budi kukutolea habari zingine mnamo saa zijazo. Nachokuomba ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, uendelee kuipenda channel yako hii. Basi kabla uondoke, usikose kuacha comment yako hii. Usisahau kumradhi kuacha comment yako ndogo. Usikose vile vile kulike na kushare kwa wengine. Hivi utatupatia nguvu ili tuje na kishindo zaidi tukikuletea habari kemukemu. Hizi ni habari mpya, hizi ni habari za sasa, zimetokea leo mchana siku ya Alhamisi ya tarehe Oktoba 3 mwaka wa 2024 majira ya saa 4 kabla ya azuhuri. Tizama hadi tutakapokutana tena hewani kwa ukurasa mpya kwa yale yaliyotokea na yale yaliyoendelea. Nimesema kwaherini.